Basi hizi dhambi zote watu wanazofanya nilizishiriki hata mimi, lakini baada ya kuingia Miracle hii,
So all these sins that they do, I also did them. But after getting to Miracle, all the happiness that I had got, all the wine beavering and everything else, and cigarette smoking, and the ladies here and there, and people's children, I did all those sins.
ile raha yote niliyokuwa nayo, ulevi, bangi, sigara, wasichana, wake za watu, hizi dhambi nilishiriki zote. Lakini baada ya kuokoka
But after being saved,
nilikuja nikashinda kupitia mafundisho haya.
I came and overcame through the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja kushinda kupitia na haya mafundisho.
I overcame through these teachings.
Anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
And it says, because sin will not domine of you, because you're not under the law, but under grace.
Neema ni hiari.
Grace is doing it well.
Neema ni hiari.
Now, grace, you are doing it by your own.
Unakataa wewe mwenyewe kwa hiari yako, si ulazimishwe kulindwa linda, usifanye hivi, sijui usifanye hivi, sijui usifanye hivi, huwezi kushinda, maana una wokovu wa sheria mpaka usimamiwe ndio ushinde.
Not being forced and that you shouldn't do this, you shouldn't do this, you shouldn't do this. You'll not overcome. Because you have a salvation of law. It's until you are told to do that. That's when you overcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 69 mwezi wa 3 nilianza kuvuta bangi mpaka 83,
In 1969, in the March month, I went to smoke opium until 1983.
nikiwa kijana mdogo namna hiyo.
When I was a very young boy, I was taught by my brother
Nilifundishwa na ndugu yangu, baba zangu wadogo walifanya hiyo biashara,
and my uncles. They did that business.
wakawa wanakunywa wanavuta na huyu kijana mkubwa wangu, ndiye alikuwa ananifundisha huko shambani huko,
And they were also smoking with the young man. He's the one who was teaching me at the farm.
ananiambia fanya,
I was telling me just inhale
navuta, alafu ananiambia ule moshi ule ufanye uende huko ndani,
and tell me to inhale the smoke to go in until I got used to it.
mpaka nikazoea. Nishaiuza, nishaipanda mimi mwenyewe, nikaikuza mpaka ikakamilika.
I have sold it. I have cultivated it and made it to the maturity period because I was with the devil.
Maana ilikuwa kwa shetani. Lakini siku nilipoingia hii kanisa ya Miracle, mimi sikujua hivyo vitu vilienda wapi.
But when I got in Miracle Church, I don't know where those things went to.
Ule msemo alikuwa anasema kijana anaokokaje?
What I used to say, that how does a young man get saved?
Msichana anaokokaje?
How does a girl get saved?
Kazi ya kuokoka ni ya wazee.
Salvation is for the elderly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wameretire.
Or the retired people.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado wanakula pension tu nyumbani.
And people who are getting the pension while at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikaokoka.
So I came to be saved.
Tena nikashinda vitu vile vile ambavyo nilikuwa nasema haiwezekani kwa kijana kushinda dhambi.
And I still overcame those things that I used to say, it's impossible for a young man to overcome sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni mwaka wa 41.
This is my 43rd year, 41 year, yeah.
Haleluya. Vile vitu vile nilivyokuwa nikivifurahia ambao vinafurahiwa na vijana huku wakijivuna.
All those things that I was so happy with, that were happy, that they're being proud.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo vyote mimi niliachana navyo, na si kwa nguvu.
I took away all those, and it's not by force. No, not by force.
Si kwa nguvu. Ukitumia nguvu huwezi.
If it's by force, you'll not make it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitumia nguvu huwezi.
You'll not make it by force.
Unatumia hiari, kitu kinaitwa neema ya Mungu.
You make it by law. The grace of God.
Unaokolewa kwa neema, ni kwa hiari.
We are saved by grace.
Alisema atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
It says whoever wants, let them come and take the word of life.
Inasema hii dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
Sin will not dominate you because you are not under the law, but under the grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.